I've always looked like your personal assistant, and we have been very keen in serving with you. I think some brethren were envious.
Nikaona kwamba kuna ndugu walikuwa wameingiliwa na wivu kwa sababu wanaoniona tuko karibu na wewe, ni kana kwamba mimi ndiye msaidizi wako. Kwa hivyo ikawa wameshikwa tu na hiyo wivu tu.
So I told him, "Are you satisfied?"
Nikamuuliza, je, umetosheka?
He said, "Yes, Pastor." I said, "I'm sorry."
Ndio, Pastor, ninaomba msamaha, wacha tukaomba pamoja.
Let's pray. We pray together. The most unfortunate thing, this brother has refused to heal completely.
Alafu huyu ndugu alishindwa kupona.
This kind of a person who likes going round trying to find out. The other day, am I boring you?
Sijui kama ninawaboa.
The other day,
Sasa siku nyingine tena,
I think it is even this year.
hata mwaka huu tu,
Okay, the farthest he has gone is, I think it's a sitting in there. So we are seated in an elders meeting.
Ile umbali ameenda ni kwamba sasa yeye ni sitting elder.
Then he says, I think I have a point. I have something to say.
Akasema, naona kama nina jambo la kusema, akiwa kwenye kamati.
So I said, "Okay, yes, what is it?"
Nikamwambia, okay, sema jambo, una jambo lipi?
He said, "I hear some brethren, they are complaining about how you people handle money.
Ninahisi kwamba nimesikia wapendwa wakilalamika kuhusu vile munaongea, munatumia pesa.
This I have heard from 1, 2, 3 people." I looked at him, I told him, "Okay."
Nikamwangalia, nikamwambia ndio.
Okay, he talked about leadership. The leadership.
Akaongea kuhusu uongozi na uongozi.
I asked him, "What do you mean by leadership?"
Nikamuuliza, umemaanisha nini na uongozi?
Okay, if they say so,
Ikiwa walisema,
what is your stand?
wewe msimamo wako ni gani?
Because when you talk about leadership, if you are an elder, you are a leader.
Kwa sababu ukiongea kuhusu uongozi, wewe pia ni mzee wa kanisa, wewe pia ni baadhi ya viongozi.
What am I saying?
Ninajaribu kusema nini?
There are people that are poisonous.
Kuna watu ambao maisha yao tu ni kutia watu church.
And it doesn't matter how long they take in the church. Let me tell you,
Haijalishi watakaa miaka ngapi kanisani.
this is my 30th year in ministry.
Huu ni mwaka wangu wa 30 katika huduma.
And this brother I'm talking about, I call him my first fruit. And then one time, can I tell you, one time I led a prayer.
Siku moja nilifanya maombi.
I have never prayed for somebody to leave the church. But that time I prayed and I fasted.
Siku hiyo niliomba na nikafunga
And I told God,
na nikamwambia Mungu,
let this brother leave.
wacha huyu ndugu aende.
You know what?
Unajua nini?
After some time I called him.
Baada ya muda tena fulani nikamuita.
Because he will even go and report me, telling Presbyter, you know what Kirui is raising is not even Chrisco. Whatever he's raising is.
Maana hata angeenda aniseme kwa
And remember, he has never been to any other Chrisco. The only Chrisco he knows is the Chrisco pastored by Kirui.
Sasa
But he's not raised, whatever he's doing is not Chrisco.
huyu hata anaenda ananisema kwa presbyter kwamba kazi Kirui anafanya hata sio kazi ya Chrisco, lakini huyu jamaa hata hajawahi kuwa kwa Chrisco ingine. Chrisco ile anajua ni ile mimi nimemkuza.
And the only pastor he knows in Chrisco is this Kirui.
Na huyu mchungaji ambaye pia anajua Chrisco ni huyo Kirui.
So one time I called him, I told him, "Brother, you remember the story of Lot and Abraham and Lot?
Siku moja nikamuita nikamwambia, ndugu, unajua hii historia kuhusu Ibrahimu na Lutu?
If you are not satisfied with my leadership,
Ikiwa hujatosheka na uongozi wangu, nataka tukubaliane leo, niambie
I want us to agree today. Tell me any of the Chrisco branches you want to go.
kila branch ya Kristo unataka, na nitaandika barua na nitakushirikisha na nitakuweka kwa huyo mchungaji ambao unataka ukuwe pale.
And I will gladly write you a letter and escort you and hand you over to the pastor of the branch you choose." And I was very serious.
Na nikawa niko serious.
I told him there is even Central Church where Presbyter is.
Nikamwambia hata kuna Chrisco Central Church, hata kama unataka kwenda Central Church niko tayari kukuandikia barua.
Even if you want to go to Central Church. He looked at me like this and he said, "I don't want to know no pastor.
Akaniangalia hivi akasema,
I don't want to know no presbyter. You are my pastor. I'm not going."
sitaki kujua mchungaji mwingine, sitaki kujua presbyter mwingine, sitaki kujua kanisa lingine. Wewe ndiyo pastor wangu na siendi mahali popote.
Among the disciples of Jesus,
Nikakumbuka baadhi ya wanafunzi wa Yesu Kristo.
there was one called Judas. My wife said, well, maybe he started very well.
Kuna yule mmoja alikuwa anaitwa Judas.
Maybe he started very well as a treasurer.
Alianza kutrade vizuri na akawa kama mweka hazina.
And by the way, if you are in charge of finances in church, you better be careful.
Na ikiwa wewe unahusika na fedha za kanisa, tafadhali kuwa mwangalifu sana.
Don't end up committing suicide.
Usifike mahali utajitia kitanzi kama Judas.
You people in charge of finances, may the Lord help you.
Enyi watu wanaohusika na pesa ya kanisa,
I am glad in Chrisco, we are pastors, we are told, don't come anywhere near money. I think that has saved us quite a lot.
sisi kama wachungaji tumeambiwa kwamba usikaribie mahali kuna pesa.
Hallelujah. But you know, the Lord reminded me the story of Judas.
Amen. Lakini sasa nikakumbushwa kuhusu story ya Judas
And I embraced him.
na nikamkumbatia.
What is so surprising thing, when I was transferred to Kericho, he transferred to Kericho.
Kilichokuwa cha kustaajabisha kwamba wakati nililetwa Kericho, yeye pia akajitransform amekuja Kericho, bado yuko na mimi tu.
So he stayed with me there. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
I don't know if I went to another place, I could also, I don't know.
Sijui kama tena nitapelekwa mahali bado atanifuata.
But Jesus said, did I choose 12 of you?
Lakini Yesu akasema, baadhi ya nyinyi wa 12, mmoja wenu ni shetani.
But one is a devil. Tell your neighbor, don't be a devil.
Ambia jirani, usikuwe shetani.
Just remain to be a disciple.
Wewe umekuwa mwanafunzi.
Just remain to be a disciple.
Wewe baki kuwa mwanafunzi.
Jesus said, I chose 12 of you as disciples.
Niliwachagua nyinyi 12 kama wanafunzi wangu,
But one chose to be a devil.
lakini kuna mmoja wenu ameamua kuwa shetani.
We don't do that. We don't say that as pastors.
Sisi hatutasema hivyo na wala hatusemi.
If we say such a thing, you may not stone us yet, but I know at least 3/4 of you will have left the church.
Sisi tukithubutu kusema hivyo, najua kanisa itabaki.
But how does one become Satan?
Lakini mtu anaanza kuwaje kuwa shetani?
By carrying on with the activities of Satan.
Na kwa kubeba matabia na matendo yote ya kishetani.
If you are seeking to separate others from others, if you are seeking to divide them, if you are planting a seed of discord among the brethren, that is the mission of Satan.
Ikiwa unapanda mbegu ya kutawanyisha, ikiwa unaongea kinyume, ikiwa wewe mambo yote yanafanyika hujatosheka, hiyo ni kazi ya shetani.
Do you know?
Unajua,
Before Satan became Satan,
kabla shetani akuwe shetani,
praise the name of the Lord. First of all, the Bible says, he said in his heart.
Biblia inasema
The heart, brethren, I was telling brethren here yesterday, the heart, the Bible says, is deceitful and desperately wicked above all things. You know, he looked at the way the angels were worshiping God in heaven. Hallelujah. Praise the name of the Lord. And before long, he coveted that position of God. And the Bible says in Isaiah 14, you said in your heart, what will I do? I will. Even when you just imagine, you just imagine of being like, being, you are not, but you want to, you are just imagining.
Okay, kabla shetani akuwe shetani haikuwa hivyo. Ilianza na kwanza wazo kutoka kwa moyo, kwa sababu Biblia inasema kwamba moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote na una ugonjwa wa kuficha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata kama umewaza, maana shetani aliwaza tu na ndio ilifanya akawa shetani. Kwa hivyo mtu hata akiwaza jambo, hujatenda kitendo kenyewe, lakini kupitia kwa mawazo tayari umetiwa unajisi na umenajisika.
Can you imagine a situation where I'm not comfortable to go and eat with my brother because I'm not very sure. He could be coveting to become the next president.
Ikifika mahali hata hatuwezi kula pamoja na ndugu yangu kwa sababu Anahofia kwamba nitakuwa the next presbyter. Bwana asifiwe. Si unajua hapo imefika vibaya sana. Hata ikifika mahali huwezi kula na mtu kwa sababu unashuku amekufanyia nini kwa chakula mnaenda kukula pamoja.
You have to take your brother to side so that you remain with
Si unampeleka ndio ubaki na mamlaka.
him.
Mungu atusaidie.
That is the work of Satan.
Hiyo ni kazi ya shetani.
He said, I will, he said in your heart, I will arise and I'll establish my throne above the stars of God.
Nitainuka na niweke kiti changu hatakujulia, nitakuwa kama Mungu mkuu.
I will be like the Most High. How many of us want to be like God?
Wangapi hapa wanataka wakuwe kama Mungu?
It depends on which perspective.
Inategemea katika maeneo gani.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
But you don't need to be like God. You're already like God.
Haufai kuwa kama Mungu kwa sababu tayari wewe kwa mfano wa Mungu.
The Bible says we are created in the image of God and His. So you're already like God.
Kwa kuwa tumeumbwa katika sura ya Mungu na mfano wake.
But if you nurture another desire to be like him, that is covetousness.
Basi ikiwa utakuza tamaa nyingine ya kutamani kuwa kama,
Tell your neighbor you don't need to be like God. You're already like God.
ambia jirani yako haufai kuwa Mungu kwa sababu tayari wewe uko katika mfano wa Mungu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
So we are talking about separating yourself. You better be careful.
Tunaongea
Know the people that you relate with.
ujitenge, kuwa mwangalifu sana, ujue ni akina nani unahusiana nao.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord. In Matthew chapter number 12,
Mathayo 12, Mathayo 12:25.
verse 25. Hallelujah.
Amen.
All this is why this gossip and slander and malice. The intention of the enemy is actually to cause division in the world.
Hiyo ndio maana kuna hizi fitina, faraka, uzushi, ubishi, masengenyo na mambo haya, ili kuwe na magawanyiko katika kazi.
And Apostle Paul calls a situation carnality.
Naam.
You are carnal, according to 1 Corinthians chapter 3. You are carnal. I could not speak to you as spiritual. Hallelujah. I will address you like carnal men. Why? Because there is division among you.
Ndio maana Paulo anasema kwamba singeongea nanyi kama watu wa kiroho, kwa kuwa bado mngali na matendo ya kimwili, na maana mambo ya kimwili ndio bado imewajaa.
How many of us are committed? Once again, let me ask you.
Wangapi hapa wamejitolea kwa hii kazi? Uko committed?
You are not sure?
Wengine hawana uhakika. Wewe umejitolea hata hujawekewa.
My dear, you can never be a worker in this world if you are committed. So the first qualification is you must be committed. Am I right?
Kwa hivyo hata kulingana na sheria ya kazi hili ni kwamba hauwezi kuhitimu kuwa mtendakazi ikiwa hujapitia somo la darasa la kujitolea na kujitoa.
Then I discovered,
Na nikagundua
just like in driving school,
kama katika ile shule ya kuendesha magari,
many drivers, they are diligent when they are in driving school. The moment they leave school, they leave the rules and whatever instructions they were given there.
Wengi wa madriver walipokuwa pale driving school walifuatilia kanuni na sheria ya barabara, lakini wakiondoka tu pale wanafanya vitu vyao.
When they are under instructors, they are very careful.
Wakiwa chini ya wakufunzi wanasema usipitishe,
Don't overtake there. They are very patient. Don't overspeed. They are very patient.
usiongeze spidi, wako tu wametulia.
The moment they leave that driving school, you're wondering.
Wakitoka pale
And you know that's exactly how we behave. You sit in commitment class.
una
Sometimes you want to ask yourself a question. Is this a worker in Chrisco? Did he or she sit in commitment class? Even these things I'm talking about, how many of us remember four types of sheep in commitment class? You know, I still teach.
Wangapi wanakumbuka ile somo ya aina ya kondoo? Aina ya kondoo.
Can somebody help me mention the first one?
Wandering sheep moja.
Okay, wandering, eh? Is it four types? Four types. Four types, five. Five, okay.
Solitary.
So wandering sheep, okay. Solitary, hermit, Judas, and then?
Hermit. Contented.
And you still remember the characteristics of each one of them.
Yes.
So be careful whom you are following.
Hapo sasa. Kwa hivyo ukuwe mwangalifu ni nani unafuata.
You could be following Judas,
Unaweza kuwa unafuata Judas
and you will end up committing suicide like him.
na unaweza enda ukajitie kitanzi jinsi alivyojinyonga.
Some are leading you to slaughterhouse.
Wengine hata wanapeleka kwa kichinjio na hujui.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
You see the Hamilton that does not allow a shepherd come anywhere near him. Kiona anakuja na makasi, pita huko kando, anamwambia mwenzake, wewe unaona?
Kuna
Uliona pasi alikuja namna gani? Mpaka hata unaanza kuanalyze mafundisho ya mahubiri. I hope you are not one of them here.
That is
You know, it is even easier to interpret here. Lazima Presbyter Kamau aliongea nao pressure kumbia kuja kuongea hivi. By the way, one thing I love with this presbyter, and we are discussing with my wife, he never did give me the theme. He never gave me the theme of this conference.
Huyu presbyter aliponiita kwa hii kongamano hakuniambia mada.
And even the other time, me, I decide. The other time he called me and I was asking, is there a theme? He said, no. You preach as the Spirit within you.
Hata mara nyingine nilipokuja hapa hakunipatia mada, aliniambia wewe hubiri vile Roho atakuongoza.
But you know, there could be somebody here analyzing my message, and especially my wife, and wondering hii message inaelekea wapi. Lazima presbyter,
Na unajua hata vile anahubiri hivi, kuna mtu anachambua ili ujumbe na anasema huyu naye vipi anahubiri hivi? Alitumwa na presbyter atuchonge, atukosoe ama ni vipi? Nini inaendelea hapa?
Please hold your horses. This presbyter never talked to me. And even if he talked to me, I will not preach what he talked to me about.
Hapana. Na hata kama aliongea na mimi
Because I'm a servant of God, I start to minister on what God gives me to minister.
nikisimama kwenye madhabahu, mimi ni mtumishi wa Mungu, ninanena yale mausia ambayo Mungu amenipa.
Hallelujah. So they are agents, agents of division, agents of strife.
Bwana. Kwa hivyo kuna hao maajenti, wale maajenti wa kugawa watu,
And what is also Christian presbyter?
wa kuleta chuki.
They talk to others, and it's their joy to see them leave, but they are never going anywhere. Nimekuambia moja. I don't want to know no pastor, I don't know no presbyter, I'm not going anywhere. They want others to leave, but then they are not going anywhere.
Kuna aina hiyo ya watendakazi ambao hawataki wengine waingie, lakini wao pia hawatoki, lakini wengine wanafanya watoke wawache kanisa.
Utasikia kwamba huko tuliko tunavumilia, ni kuvumilia tunavumilia. Ukipata mahali pengine si mbaya. You can sort yourself out.
Okay, where we are, we are just enduring. If you can find yourself a place, please you can sort yourself. Wao wako tu pale hawatoki, lakini wanaambia wengine unaweza jisort mahali.
If you are enduring, you should have been the first one to leave.
Kama kweli ulikuwa unavumilia, si wewe ungekuwa wa kwanza wa kutoka.
Leave.
Toka.
Unavumiliaje?
Unavumilia nini? Haleluya.
Atakuwa amepoison mtu wa kwanza, ametoka wa pili. You want to leave the last? Be careful.
Anamtia chachu.
You are not fighting against man.
Anamtia chachu.
You are fighting against God.
Ikiwa basi utataka watu wote waondoke na wewe ndio utoke wa mwisho, basi uwe mwangalifu, kwa sababu haupigani na mtu, unapigana na Mungu. Kwa hivyo kuwa mwangalifu.
Am I help somebody?
Amen.
Matthew 12, 25, 26.
Mathayo 12:25, 26.
Hallelujah.
Amen.
Verse 25. And Jesus knew their thoughts and said unto them, every kingdom divided against itself is brought to desolation, and every city or house divided against itself shall not stand. Okay? Praise the name of the Lord. So, the moment division comes in,
Wakati magawanyiko yameingia,
that is the beginning of the fall of the work.
hapo ndipo kazi huwa inaporomoka.
Hallelujah.
Amen.
You know, Jesus understood their hearts and their thoughts.
Yesu alielewa moyo wao na mawazo yao.
And he had to challenge them and say, a kingdom divided, ask me, no, this division is not against anybody. Division is amongst ourselves. Unagonganisha huyu na yule, yule mwingine na yule, huyu pastor na yule pastor mwingine, huyu elder na mchungaji, huyu deacon na huyu.
So we fight against each other.
Sasa tunaanza kupigana moja kwa mwingine.
And immediately the devil knows this house is falling.
Na hapo shetani sasa anasherehekea kwa sababu anajua nyumba hiyo inaporomoka.
Do I have a medical doctor here?
Je, tuna muuguzi?
Anybody? A medic. Do I have a medic here?
Mtu yeyote ambaye ni muuguzi hapa? Tunayo?
We pray that God brings one.
Tunaomba kwamba tutakuwa na moja ndani.
But what did I want to say?
Ni nini nilikuwa nataka kusema?
I'm told cancer is a disease that cells start eating each other.
Naambiwa kwamba kansa ni ugonjwa ambayo inafanya
I just wanted to confirm
seli za mwili zinaanza kupigana.
from a medic.
Ndio tulikuwa tunataka tujue kutoka kwa wauguzi.
Can you imagine the cells
Unajua kwamba zile seli za mwili wako zinaanza kupigana, uwezo wa mwili kujikimu imeanza kupigana.
start fighting against each other? Has anybody heard that story?
Je, mtu amewahi kusikia jambo kama hilo?
How do you explain what cancer is?
Sasa hivyo ndo wanaeleza ndiyo kansa.
The cells rising up against other cells.
Uwezo wa mwili kujikinga kutokana na maradhi zinakulana na zinapigana katika kukulana.
Zinakulana. Hello.
Ndio hiyo sasa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Don't be a cancer.
Usiwe kansa.
Eating up your brother, your sister.
Wewe ndio unakula wenzako, inakuletea furaha gani?
What joy is it? What benefit is that?
Inakupatia faida gani?
Hello?
Halo.
Hello?
Halo.
What is the treatment for cancer? Okay, I don't know if it's treatment.
Kuna matibabu ya kansa.
Sometimes you need to be taken through some unaenda chemo,
Anasema chemotherapy. Unapelekwa mahali hiyo seli inachomwa
uchomwe. The cancer ipotee.
ndio ipotee.
Division is not the will of God.
Kutengana sio mapenzi ya Mungu.
I say division is not the will of God.
Kutengana sio mapenzi ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Scripture, I think is my wife read it through. Okay, it was put in the posters that were used for this conference. Is Mark chapter number 10 and verse 40, 40, 40, 40, 40, 42 especially. And allow me to read from the Message Bible.
Mark,
The Message Bible, Mark 10:45. The Message Bible says, that is what the Son of Man has done.
Mariko 10:45.
He came to serve, not to be served, and then to give away his life in exchange for many who are held hostage. The Son of Man came. You see, Jesus is a perfect example.
Yesu ndiyo mfano wetu bora ambayo imekamilika, ambayo tunafaa kuangalia. Hii andiko inasema, kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi, kuponywa kwa kipofu cha Bartimayo.
So Christian leadership is not about positions.
Kwa hivyo uongozi wa katika Ukristo sio kwa ajili ya kupata nafasi, ni kuhusu utumishi,
It's about service. I say it's about service.
ni kuhusu kutumika.
Christian leadership is not about receiving.
Uongozi wa Ukristo sio katika kupokea, ni kuhusu kupeana.
It's about giving. Christian leadership is a responsibility
Uongozi wa Kikristo ni jukumu
and opportunity to serve.
na fursa ya kutumika.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Asifiwe Mwokozi.
And the Presbyter was helping us to understand each one of us has to get to understand his or her position. What am I called to do?
Kila mmoja wetu basi yafaa kufanya bidii kuweza kujua mwito wangu ni gani.
I remember when I was doing my driving, the first question I was asked, what is the rule number one of driving in Kenya?
Kwa kuwa
Was anybody asked such a question?
What is the rule number one?
Rule number 1, always keep left.
Thank you. Always
Keep left.
Can you imagine if there was no rule like that?
Ikiwa kungekuwa na sheria kama hii,
Although in Kenya it does not make sense.
japo katika Kenya hiyo haijalishi bwana.
Can you imagine a situation there is no law like that? There is no rule like that.
Hebu tujilete katika mahali hakuna sheria kama hiyo.
I imagine as a driver, I'm driving from this direction. And the other that is coming the other opposite direction, so driving in the same way.
Ikiwa basi mimi dereva ninaendesha kwa hii njia na mwingine pia amechukua hiyo line yangu tu kutoka hiyo line, kila wakati itakuwa ni ajali.
You become an agent of death, man. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
The Bible says that our God is not an author of confusion.
Biblia inasema Mungu wetu sio mwanzilishi wa kuchanganyikiwa.
Amen.
Bwana asifiwe.
1 Corinthians 14, verse 33.
Wakorintho wa kwanza 14:45.
Every time we break the laws
Kila mara tunapovunja sheria ama tukivunja sheria,
or the rules of the game, then we have become agents of confusion.
basi tumeanza kuwa ni sisi ndiye maajenti wa kuchanganyikiwa.
Where confusion is, God is not there.
Mahali pana kuchanganyikiwa, Mungu hayupo tena.
That is why in God's wisdom,
Ndio maana katika hekima ya Mungu
He has given us different categories of leadership.
ametupatia baadhi ya uongozi.
In a department, there is a head of department.
Hakuna daraja maviwango tofauti tofauti.
Is that right?
Ni kweli?
Can you imagine today if the choir had called for a choir meeting? First of all, I don't know even who would call for that choir meeting because there's no leader. Pastor, you need to meet as choir, but there is no leader.
Ikiwa
Okay, suppose you are in the spirit, all of you understand you needed to come for that. And you all come. Okay, by the grace, I don't know, by the miracle of God. So you are meeting to practice. And you have come. And there is no leader.
umekuja na hakuna kiongozi,
So you can as well sit like my brother here and this is the meeting which did not take place end.
unaweza amua uketi vile huyu ndugu yetu ameketi kistarehe na useme basi tulikuja kwa mkutano ambao haukuwepo.
Oh, you have come seven of you.
Ama mmekuja nyinyi wa saba,
And one is feeling like
mwingine anahisi kwamba
it is time we intercede for the nation before.
ni wakati tuweze kuombea taifa,
Another feeling that we need to practice that song.
na mwingine anasema kwamba wacha sasa tufanye zoezi la hili wimbo.
It is time we practice. The other is feeling like, no, we ought to worship before we.
Mwingine pia aseme inafaa tuabudu tu.
And because there is no leadership, the one that feels like intercession must be done starts interceding.
Kwa hivyo yule ambaye anahisi kwamba tunafaa tufanye uombezi aanze kufanya maombi.
And then the other is leading a song of worship.
Oh. Yule mwingine pia anaanza wimbo wake ya ibada. Asante Yesu, asante shaka shaka shaka.
And another is seriously praying for the nation. Oh my God, oh my God, oh my God. Have mercy upon Kenya.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana.
Have mercy upon Kenya. Have mercy upon Kenya. Remember 2027. Oh my God, oh my God, oh my God.
Umesikia vile kuna kuchanganyikiwa?
That's a beautiful service.
Bwana asifiwe.
I said that's a beautiful service.
Hiyo ni mkutano wa baraka kweli.
It's a confused meeting.
Ni mkutano ambao kuna kuchanganyikiwa.
What is the problem? There is no leadership.
Kwa sababu
Tell your neighbor, leadership is important.
shida ni gani? Hakuna uongozi. Ambia jirani, uongozi ni wa maana.
Amenikazia. But anyway, I'll encourage myself like David. By then my name is David. So I'll encourage myself in the Lord like David.
Nitajihimiza katika Bwana na kuambia,
Tell your neighbor,
ambia jirani,
leadership is important.
uongozi ni wa muhimu.
And we cannot all be leaders at the same time.
Na sisi wote hatuwezi kuwa viongozi kwa wakati mmoja.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I don't think there was going to be this meeting if we didn't have a presbyter in this. I don't think we are going to have this meeting if we didn't have a leader called a presbyter.
Hatungekuwa na mkutano kama huu kama hatungekuwa na viongozi anaitwa presbyter.
And he even whispered to me before I stood and told me by 3 you have to finish.
Na akaniambia kwamba ikifika saa 9 tunafaa tumemaliza.
Sawa. Hello?
Halo?
So can you imagine if there's no instruction like that?
Imagine kama
I will stand here and minister. By 4, I will still be ministering. By 5, I will still be ministering. By 7, I will still be ministering. By midnight, I will still be ministering. I don't know how many of you remain seated here.
hakungekuwako na taratibu kama huo, basi ningekuwa ninaendelea kuhudumu saa 9 ifike saa 10, saa 11, saa 1, lakini kwa sababu kuna taratibu mambo yote yanafanyika kwa sauti.
Hello? I remember yesterday I was seated here and I wanted to close the meeting.
Hata jana nikiwa hapa nilikuwa nataka kufunga mkutano na presbyter nikaona akaandika kitu akasema, nimekuongeza muda wa dakika 10.
And the president seated there, and I saw him write something and he brought it and said, I've added you 10 minutes. That's leadership. That's important to leadership.
Hiyo ni uongozi.
Tell your neighbor, neighbor,
Ambia jirani, neighbor,
we cannot do without leadership.
we cannot do without leadership. Hatuwezi kufanya kazi bila uongozi.
And if you want to understand it, you read Judges chapter number 21 and verse 13. Okay, the last, if you can't remember, just remember it's the last verse of the book of Judges. And the Bible says, in those days,
Waamuzi, katika kitabu cha Waamuzi, nyakati hizo
there was no king in.
hakukuwako na mfalme katika Israeli.
How many tribes were there in Israel?
10.
12 tribes. What was the population? That one you don't know.
Yes.
But can you imagine the Bible says, because there was no king in Israel,
Biblia inasema kwamba kwa sababu
everybody did.
kila mtu,
Come on. Everybody did what seemed right in his own eyes. And that's what I was trying to demonstrate here.
kwa sababu hakukuwako na mfalme ama kiongozi katika Israeli, kila mtu alibuni mbinu zake za kufanya mambo.
That is arresting from confusion.
Hapo ni mahali ya kiwango cha juu cha kuchanganyikiwa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Leadership, Christian leadership is a responsibility.
Uongozi wa Kikristo ni jukumu.
Christian leadership is a servanthood type of leadership.
Uongozi wa Kikristo ni ile uongozi wa kuwa mtumishi.
Hallelujah.
Amen.
John 13 and verse 14. Okay, you can write some of those scriptures.
Yohana 13:15.
But allow me to read this Luke chapter 17 verse 10. I said John. Okay, let's begin with Luke.
Luka.
Hallelujah.
Yes.
Christian leadership is a responsibility with assignment.
Uongozi wa Kikristo ni jukumu iliyo na wajibu.
Luke 17 verse 10.
Luka.
The Bible says, so you also, when you have done everything you are told to do, should say, we are unworthy servants or unprofitable servants. We have only done our duty. That reminds me, sometimes when I was beginning ministry again.
Hiyo pia inanikumbusha wakati nilikuwa nimeingia kwa huduma,
And what happened is, immediately I began a work. Another branch began in some distance.
nilipoanza tu kazi hiyo, branch nyingine pia ikafunguliwa.
And because I didn't have workers, I wanted to use a few that I had.
Na kwa sababu sikuwa na watendakazi, nilitaka kutumia wale wachache nilio nao.
So I could send some brothers,
Ningetuma wadugu fulani
including my firstborn. You remember my firstborn?
hadi mpaka yule uzao wangu wa kwanza.
But then there was this brother.
Alafu kuna ule alikuwa
This brother here.
huyu ndugu hapa alikuwa ni mtu ambaye amekakamavu.
He looked very zealous. But I didn't know exactly what was in his heart. By the way, I thank God he's a pastor, but not in Chrisco.
Sikujua nini iko,
He's a pastor.
sikujua nini ilikuwa ndani ya moyo wake.
So I could send him.
Ningemtuma
And he would go and minister. Maybe he would come in the evening to give me report.
angehudumu,
He was very good in reporting.
aniletea ujumbe,
Now, there is something I didn't read about his heart.
lakini kuna kitu sikusoma kwa moyo wake.
Until one time, he called a few young men after service, and he took them to some place.
Hadi siku moja akaita vijana baada ya ibada na akawapeleka mahali kwa jamaa yao.
He had a relative. Then from there, ujambuzi ukafanyika.
Kutoka hapo wakafanya uchambuzi.
Nauliza, unaonaje pastor siku hizi? Hata anashangaa mtumishi siku hizi, yaani anaona kwamba hatuwezi kufanya.
Ilikuwa, and none of them was committed even. Actually, we had the first commitment.
Wote hata wako wamejitolea, hatukuwa hata tumefanya baraza la kujitolea.
Mnaonaje?
Mnaona?
Kwamba mchungaji anafanya praise and worship. Sasa sarcastically anasema kwamba anashangaa. Nashangaa mtumishi, mnaonaje?
Aha.
Anafanya kila kitu.
Kila kitu peke yake.
Alafu ninashangaa kwamba ananituma, ninaenda ninafanya huduma, nikiingia aniambia hata pongezi. The intention of reporting, I didn't know. The intention of reporting was that I may appreciate him, which I didn't know.
Yaani lengo lake la kuleta ripoti ni kwamba ili nikaweze kumwalimisha, ambapo sikuwa nimejua.
And actually, it was very far. You recover 20, you know, Tine, you recover about 24 kilometers walking, going and coming back. But every time he's coming, kumbe he's waiting to hear this man of God.
Akienda anataka kusikia huyu mtumishi wa Mungu.
So moja wapo mshangao ni kwamba sio kwamba tu anafanya kazi peke yake, lakini pia hana shukrani.
Ndio pongezi hamna.
Yaani ninaendaje kufanyia kazi huko narudi hata hakuna shukrani. The Bible says here what? After.
Baada ya kufanya kazi
So also when you have done everything you are told to do, should say, we are unprofitable, we are unworthy servants, we have only done our duty. By the way,
baada ya kufanya mambo yote, ni vyema kurudi kusema kwamba sisi ni watenda kazi ambao hatustahili, ila tumefanya tu jukumu letu.
Bwana asifiwe. So nitakupongeza kwa jukumu lako.
Amen. Hamna lasha.
Ulisema jukumu lako, jukumu letu.
Jukumu lako, jukumu letu.
Jukumu langu nishalifanya mimi. Jukumu lako utalifanya.
Nishafanya.
Sasa nataka nikupongeze.
Hamna. Imetimia.
Praise the Lord. That is heart of pride.
Hiyo ni moyo wa kiburi.
No wonder he didn't get committed. He didn't get committed. He actually immediately he left. And he moved from one church to another, from church to another, until nowadays he's ministering somewhere.
Baada ya hiyo alijitolea akaondoka.
John 13 verse 14.
Aha. Luka 17.
John 13:14.
Oh, Yohana 13.
Servanthood. Now that I, your Lord and teacher, have washed your feet. Remember the story of Jesus washing the disciples' feet?
Yesu alisafisha miguu ya wanafunzi wake.
You should also wash one another's feet.
Nanyi pia msafishe miguu ya wenzenu.
Verse 15, I have set you an example that you should do as I have done for you.
15. Nimewapa kuwa mfano ili mfanye kama vile mimi nimewafanyia.
Verse 16, I tell you the truth. No servant is greater than his master, nor is messenger greater than the one who sent him.
Nawaambia ukweli, hakuna mjakazi aliye mkubwa kuliko mkubwa wake, wala mjumbe aliye mkuu kuliko aliyemtuma.
Praise the name of the Lord.
Amen.
So Jesus set an example for us
Yesu akapeana mfano mzuri kwetu kuhusu kuwa mtumishi.
about servanthood. Praise the Lord. If every time you are given a position, you imagine it's a promotion, you're wrong.
Bwana asifiwe.
In fact, let me use a closer word.
Ikiwa basi utadhania kwamba
It's a demotion. The more you are elevated. And let me say in this congregation here, the lowest is actually the presbyters. They are your servants.
Ikiwa basi utatunukiwa na nafasi ya kuongezwa daraja ama cheo katika huduma, katika huu mwenendo wa Ukristo, basi ujue kwamba ni jukumu na kukua mfanyikazi.
But if every time position comes, you are seeing like you are being elevated, then that is not Christian service.
Yes.
That's not Christian leadership.
Basi ikiwa basi utaona wewe sasa ni mkubwa, wewe ukiinuliwa, basi sio uongozi wa Ukristo. Maana sasa
Na watu wengi wanafurahia sana kusema mtumishi, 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 mtumishi. Wangapi wanataka mtumishi?
wangapi wanatamani waitwe mtumishi mtumishi?
But even if you read the literal interpretation of what mtumishi means, literal,
Kwa ufafanuzi wa kawaida tu, kielelezo cha kawaida,
If you have two people,
Ikiwa mtu mko wawili, hello.
hello, and then say Pastor Joseph is introducing this one, say this is wewe ni mtumishi wangu. Do you need the Holy Spirit to tell you who is the boss?
Sasa katika hiyo hali mtu akikutambua aseme, aambie watu kwamba huyu ni mtumishi wangu.
Hello?
Je, unahitaji Roho Mtakatifu kukueleza ni nani kiongozi?
You already know the relationship between the two of us.
Ni dhahiri shahiri kwamba unashajua huyu ndiye mkubwa, huyu ndiye mtumishi.
Yeye ni boss, mimi ni mtumishi. That should be the attitude. Every time you are given a position, it's not an elevation, it's not a promotion.
Na hili nia iwe ndani ya kila mmoja ya kwamba kila mara unapopewa jukumu ama uongozi ujue ya kwamba sio kupandishwa cheo, bali ni katika kupewa jukumu ya utumishi.
And that is why Jesus has to do something to break that mentality. There's a mentality that needs to be broken.
Kuna hiyo nia ambayo lazima ivunjwe, na ndio maana Yesu alivunja kutoka kuna kipindi fulani
You remember at some point, hallelujah, some brothers came to Jesus secretly, and they were interested in position.
wengine wakakujia Yesu
He said, let's not call him a brethren, but please, when you get your kingdom,
kisirisiri, wakawa wanatamani kuwa kiongozi, uongozi. Wakati utapata ufalme wako.
we are making a request of you. Make sure one of us sits at your right and another at your
Aha. Okay. At your left.
Usimwambie mtu.
Tafadhali siku moja ukija na ufalme wako hakikisha kwamba mmoja amekalia mkono wako wa kulia, mwingine wa kushoto.
They were booking positions. Praise the brethren.
Walikuwa wanatafuta tu uongozi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
I love the way things are done in Chrisco.
Na nafurahi jinsi mambo yanafanyika katika huduma hii.
Lete kuku yako nitakula.
Aha, tutakula mbuzi, tutakula.
Lete mbuzi yako nitakula. Jesus said positions are not within man.
Akasema kuwekwa daraja ama ngazi hiyo ya juu haiko katika mamlaka yangu.
Lakini kukula mbuzi nitakula.
Aha, mambo mengine nitafanya.
Halo?
Bwana asifiwe.
Jogoo nitakula.
Jogoo yako utakula,
Usipopata position usiniulize, maana itakuwa nimekula.
ndio hiyo sasa. Even if you don't
I will tell you where you will find it, you know.
nitakwambia mahali utaipokea.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe sana.
But these things, brethren, they come automatically.
Mambo haya yanakuja tu hata bila kupigania.
There is only one thing from that first scripture we read in 2 Timothy.
Na tu jambo moja katika ile andiko ya kwanza tulisoma Timotheo wa kwanza.
Huh? The first scripture we read. God is looking for faithfulness.
Mungu anatafuta vyombo ambavyo ni vya vyenye viko na uaminifu.
No wonder people complain.
Haijalishi hata kama watu watalalamika.
I have been accused. One time somebody met me.
Watu wamenishtaki na siku mtu alikutana na mimi.
Akaniambia,
Aha.
Presbyter, ni criteria gani mnatumia kuweka people in positions?
What is the criteria you people are using to put people in position?
Ama mnaangalia watu wa pesa pesa?
Unaangalia watu wenye wako na pesa pesa ndio waweke uongozi.
You know what I did?
Unajua nilimwambia nini?
This is what I did. I waited.
Nikangojea.
One time, I think it's among the latest group of workers we placed in. So I told Presbyter Mwalimu, because we work together. I told him, I want to recommend this brother. And we recommended several of them. Now I see the way he's struggling, and I made sure nikaweka mstari wa mbele.
Kwa hivyo kukafika wakati, na ni hivi karibuni tu niliweza kuruhusu yeye awe miongoni mwa wale watu ambao waliwekwa kwa uongozi na Presbyter Mwalimu. Na sasa hivi pia ameanza kupambana na hiyo hali.
Mpaka ushanambia, Presbyter, huduma ni ngumu.
Akawa amesema hivyo sasa.
But he's not even a sitting in elder.
Hata sio tu hata ordained elder, amekuwa tu ni elder ambaye ameingia kwenye ofisi.
Enyewe ni ngumu.
Lakini ni ngumu.
Positions are not given by man. They are given by God.
Aha, uongozi haipeani na wanadamu, lakini zinapeanwa na Mungu.
Allow me to read one scripture, then I will close.
Niruhusu nisome andiko moja alafu nitafunga.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
In matters of leadership,
Kuhusu mambo ya uongozi,
it's good that you get revelation
ni vizuri upate ufahamu Kwa ufunuo.
Hallelujah. You will be confused. You are thinking that pastors and presbyters and apostles are given money to appoint people in positions.
Utafikiria kwamba apostle, presbyters wanapewa pesa ndio wachague watu kwenye uongozi.
Any person appointed by man, not in the will of God,
Mtu yeyote ambaye Mtu yeyote ambaye amechaguliwa na mwanadamu
will never be productive in that office.
hataweza kuwa wa kuzalisha katika Na kama hujaamini,
And if you don't believe it, ask Apostle Matthias.
Uliza Mtume Mathias.
In fact, I've gone through my Bible and I discovered from the time he was elected,
Nimeangalia Biblia yangu yote,
I don't get his name elsewhere.
Huyu Mathias ambaye alichaguliwa, sijaona mahali jina yake imetajwa tena.
You remember You remember, by the way, it's because they didn't have anything to do, so they wanted to engage themselves around here. And they say, "Brethren, now, what do we do? Because we are waiting, they're waiting, and they're waiting for the endowment there.
Walikuwa wanangojea kwa Yes.
They're waiting. But meanwhile, as we wait, what do we do? By the way, we are 11, we are supposed to be 12. So, why don't we get a replacement? They say, "That's a very good idea. So what do we do? Let's cast lots." And they cast lots.
Walipokaa
They proposed two men, Joseph and Matthias. They say, first, I know they're very good. They say, first of all, what is the first qualification? At least this pastor must have walked with us
Huyu mtu ambaye tutachagua lazima awe wametembea na sisi kwa muda mrefu katika huduma.
And they proposed two. And then, ironically, they prayed.
Alafu kama
They prayed and said, "Lord, you know the heart of the two." That is, okay, that was honesty, by the way, because you don't know the heart of the heart. Lord, you know the heart of these two.
Mungu, unajua moyo wa hao watu wawili.
And they didn't allow the Lord to lead them. So they cast lots.
Sasa wakapiga kura badala ya kuruhusu.
And they celebrated now.
Wakasherehekea.
Matthias, one of the
Tumepata Mathias, wewe ni mmoja wa mitume.
From the day of election,
Tangu hiyo siku alichaguliwa na kura,
I don't find his name in the Bible.
Sijawahi kupata jina lake mahali popote kwa Biblia.
But I want to show you an example. Look at Apostle Paul.
Nataka nikuonyeshe Mtume Paulo,
And I like the way he says. He says an apostle of Christ, not according to the will of man.
Mtume wa Yesu Kristo, sio kulingana na mapenzi ya mwanadamu.
The one elected according to the will of man ceases to exist from the day he was elected.
Kwa hivyo yeye ni mtu ambaye alichaguliwa sio
But Apostle Paul, appointed of God, ordained of God, anointed of God, overtakes all the other 11.
Yaani yule aliyechaguliwa na watu, jina lake lilisikika tu mahali alichaguliwa na mambo yake yakaishia hivyo, lakini Mtume Paulo ambaye aliteuliwa na Mungu, akachaguliwa na Mungu, akaitwa na Mungu, akafanya mambo makuu mpaka jina lake limetajwa zaidi hata ya mitume mengine ambao walikuwa na Yesu Kristo.
You know that my firstborn,
Najua huyu pia mzaliwa wako wa kwanza, Si ameongea kuhusu mzaliwa wako wa kwanza.
my firstborn, I'm talking about my firstborn. One time he told me, I had nimefundisha maombi. One time he came to me.